Dirisha wananilia la usajili na kocha akashaambiwa kwamba kwenye issue ya goalkeeper ni yeye sasa. Je, ataondoka na Hussein Abel vile vile? Sababu nimeona pale wamewaletea wale vijana wa timu B wote wako pale sasa, magolikipa wako pale pale, kwa sababu sisi tunachoamini goalkeeper akiwa goalkeeper, safu ya ulinzi ikiwa nzuri na Hussein Abel, kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia, ni bonge moja la goalkeeper ambaye alikuwa Prisons, alikuwa anafanya vizuri, timu zote alikuwa anafanya vizuri.
Magolikipa eh.
Hakuja Simba kwa bahati mbaya. So far kwa sababu tunaona hata baadhi ya wachezaji ambao wamecheza timu nation team wameonyesha uwezo wao, wameonyesha, lakini kwa kurudi kisimba zaidi, mimi naamini Simba kwanza, mimi ninacho enjoy, kuna mashine mbili tunazichukua kutoka Black Stars pale. Kuna mtu anaitwa Idrisi Diomande, kijana kutoka Ivory Coast, fundi kabisa hapa kijana
Diomande. Sasa mtaweza kwa sababu umesema ni Yanga B. Sasa mtachukuaje tena?
tunachukua pale, yani pale unasikia, nikwambie kitu fulani. Unajua Singida Black Stars tunasema sawa ni Yanga B, ila ile timu ukifuatilia management ya uongozi, hadi kuna mtu mtoto mdogo wa Kimo yupo kwenye management ya nani ya uongozi.
Ya Singida.
Nakupa kodi labda kama ulikuwa juu hiyo.
Nani?
Yule
Rudia tena.
Fatuma Dewji naye yuko kwenye safu. Yaani unavyoona management ya Singida Black Stars ni timu ambayo imejipambanua na imeshaanza kushusha vyuma tayari. Mapinduzi, kuna baadhi ya vijana wameshaanza kuprove.
Tumeona
Wameanza kuprove. Ni timu ambayo inaamini kwenye scouting yake bora. So mimi naamini kuna huyo Idris Diomande, Clatous Chota Chama, mimi wawili tu. Unajua mimi kwangu Chama kweli umri umeenda, hata mimi miongoni nawasema, lakini Chama brother, yani kwa umri wake unavyoenda, sisi kwanza aje hata staff sio mbaya, kwa umri wake unavyozidi kwenda, yule brain yake azungukwe tu na watu ambao kina Moise Abraham wamzunguke, ambao wana nguvu, watakuwa na kaba. Yeye tu akipokea mali kwenye eneo la kutazama box lile pale, asema sasa Jonathan Sowah hii hapa, Selemani Mwalimu hii hapo, sijui nani hii hapa, anaweka yoyote atakayemweka pale anakuwa ana score ile nafasi.
Anaangalia afanyeje. Chukua hapo weka nyavuni.
So far mimi nikwambie tu kweli, tunakwenda kufanya vizuri hii tunaporudi dirisha dogo. Baada ya dirisha dogo tunaanza na Esperance de Tunis tarehe 24. Tunaanza kufanya maajabu, sababu mwamba wa maajabu kasharudi na ni wakati wa kufanya maajabu. Mimi naamini na Simba, mimi naamini na uongozi kwa sasa wanaongea kauli moja. Yaani nikwambie tu kitendo cha kukama ngungu na nanilia pale wanazungumza ni kitu ambacho wameshafikia makubaliano. Utata ulianzia kwa kocha Pantev. Yaani kuna watu walikuwa wanataka wamhitaji au wengine wamhitaji, ndio utata ulipoanzia Simba pale. So far tunarudi kwa kauli moja. Unajua mimi siku zote mimi naamini kimimi binafsi sitakubaliana kwenda na mtu yoyote ambaye mimi ninachoamini stable government, yani uimara kwenye timu, yani ukiwa imara kwenye uongozi ndio reflection yale ambayo upo imara nayo inaenda kuonekana kwenye pitch. Yani ukiwa bora nje ya uwanja kwa hivi vilabu vyetu vya Kariakoo, ndio maana kila siku unaona propaganda, wataanzisha Simba propaganda, lengo tu kuonyesha Yanga nje ya uwanja sio stable. Na hivyo hivyo Yanga huko akishikilia jambo huko anaendelea, kwa sababu timu bora yoyote duniani ni timu ambayo ina uongozi imara.
Kama Yanga.
Kwa mfano sio kwamba wana uongozi imara na wenyewe. Unajua sio uongozi imara. Unajua kuna vitu vingine sio kwamba wana uongozi imara. Unajua yani wenyewe hawana matatizo kama yanayotukuta sisi, yani tumezidiana matatizo, hatuzidi matatizo. Kwa sababu kusema uongozi imara ni yule ambaye unatimiza ahadi, yani upo hauna kando kando, lakini ndo hao ambao waliahidiwa uwanja siku 100, lakini sasa tunaendelea, tunaelekea siku ya 500, siku ya 500 hakuna chochote, hata yani hujachorwa hata trekta lijaenda pale kabisa uwanja wa siku 100.
Na zimeshaisha, hamna kitu. Hata ramani.
Unaona, lakini sisi Iliza zimekuwa story sana, Iliza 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 Iliza, basi ndio Iliza wakashikilia bomba. Lakini sisi brother uwanja, lakini hatuzungumzi, wanazungumza sana mashabiki wachache kama Mandala, lakini wao sasa brother, Iliza paka timu nzima Iliza, Iliza na msemaji wao sasa, lakini washasahau kama kuna 100 waliahidiwa mpaka leo. Kwa vitu vya kawaida hivi kwenye vilabu, lakini ninachoamini kwa Young Africans uwepo wa Engineer Hersi kitu ambacho kinawasaidia mpaka hizi timu kuwa stable.
Hakuna kitu.
Lakini kwa upande wangu binafsi ninachoamini kwamba kama Simba viongozi wataongea.